Hello guys, leo ni siku nyingine tena ambayo inakwenda kukuonyesha ya strategy nzuri ambayo ni strategy itakusaidia sana katika mambo ya betting. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kuzingatia ni kunifuata jinsi ninavyokuelekeza ili uweze kupata mafanikio kuhusiana na hizi strategy. Sawa eh? Kwamba nataka ukumbuke bila strategy kufanikiwa katika betting kidogo inakuwa ni ngumu, lakini ukiwa unazijua strategy inakuwa ni rahisi zaidi ya wewe kufanikiwa, kwa sababu utakwenda kuichambua timu moja baada ya nyingine na unaweza ukajua nahitaji odd kiasi gani ikakusaidia. Lakini pia mbinu ambayo nitakwenda kukuonyesha hapa ni mbinu ambayo ni nzuri sana sana sana, ni nzuri sana, itakusaidia. Lakini tu unisikilize nini ambacho nitakwenda kukuelekeza cha kufanya. Kwanza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Hapa unaona kuna game hii ambayo nimeiweka hapa juu ya Portugal. Hii game ambayo inaitwa Arouca pamoja na Gil Vicente. Sawa eh? Sasa hii game kuna kitu ambacho natakiwa ukielewe kwenye hii game. Ngoja niifungue kwanza na matokeo yake. Tazama odd zilizowekwa hapa. Sawa eh? Kwamba 2 2 5 3 2 5 3 2 0. Ukiona katikati kuna 3 2 0, hiyo game inakuwa ina asilimia kubwa sana ya kutoka sare. Hiyo game ina asilimia kubwa sana ya kutoka sare. Lakini ukiona kuna 2 3, kuna 2 2 5, lakini pia hiyo odd ina uwezekano wa kushinda nyumbani. Na tunapoona kuna 3 2 0 ugenini, maana yake hiyo odd ina uwezo mkubwa wa kuweza kuforce sare. Nisikilize kwa umakini sana, utanielewa kitu hapo. Point yangu ya msingi hapa, nitakwenda kwanza kwenye standing, nitazame baina ya hizi timu zinazocheza. Umeona hizi timu zinazocheza, huyu Arouca yuko chini kabisa kwenye relegation, yuko chini kabisa, ambako sasa hii game akipoteza kwake yeye inakuwa ni mbaya zaidi, lakini akitoa sare walau atalingana point na wa juu yake ambaye naye yupo kwenye relegation, kwenye alama nyekundu. Kwa maana hiyo sasa, kama atalingana naye point akitoa sare, maanake yeye atabaki hapo hapo alipo, hatapanda, japokuwa ni tofauti yake ni ya pointi ndogo, hatapanda kwa sababu ya magoli ya kufungwa. Yeye kafungwa magoli mengi kuliko huyu wa juu yake. Sasa nini unatakiwa ufanye endapo ukiona kitu kama hiki? Hapa unachotakiwa kufanya wewe moja kwa moja, kitu kitakachomkwamua Arouca siku ya leo ni kupata ushindi. Hicho ndio kitamkwamua, maanake atakuwa na pointi 14 ambaye atapanda mpaka nafasi ya 14. Unanielewa vizuri? Mpaka nafasi ya 14 atakuwa amejikwamua. Lakini huyu Gil Vicente yupo kwenye namba 10, kwenye top 10. Maanake hii game kwake, hata kama akitoa sare, hii game kwake hana madhara yoyote kwenye hii game, hata kama akitoa sare, hata kama akifungwa hii game, bado yeye anakuwa hana madhara yoyote kwenye hii game, kwa sababu atabaki pale pale kwenye namba 17, kwenye namba 10 atabaki pale pale na pointi zake zitabaki zile zile 17, ambaye ni hapa.
17. Sasa madhara makubwa yapo kwa huyu wa chini, na hizi game huwa zinazungumzika, yani baina ya hizi timu zinazungumzika, wanaweza wakakaa mezani wakazungumza ili kumkwamua huyu atoke wapi. Inategemea wana urafiki wa kiasi gani kwenye hizi game, wana maelewano ya kiasi gani kwenye hizi game. Kwa hiyo moja kwa moja hii game inaweza ikawa ngumu kwako wewe unayetazama, lakini ikawa nyepesi kwa waliokuwa uwanjani. Sijui kama unanielewa vizuri. Maana yake hii odds ambazo zimewekwa hapa, nilikuambia kwanza odi tatu ina uwezo wa kulazimisha sare. Hii odi tatu ina uwezo wa kulazimisha sare, na mara nyingi odi ya 3 ya 25 huwa inatoaga sare mara nyingi. Kwa hiyo hii nayo 2 ya 25 huwa mara nyingi inashinda. Sasa kwa nini zimewekwa hizi numbers hapa kwenye odds? Maana yake hii game wameweka hivi wewe usiweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye hizi odds. Kwa kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya hapa ni kwenda kutazama ndani ndani sasa kwamba hawa SofaScore hii game wameitabirije. Umeona SofaScore hii game wameitabiri kwamba wa nyumbani anashinda. Nisikize vizuri sana. Wameitabiri wa nyumbani anashinda, lakini wa ugenini naye amepewa hii alama ya chungwa. Nisikilize kwa makini sana. Amepewa hii alama ya chungwa kwa maana ya kwamba anayo nafasi ya kuscore. Ina maana kama wa nyumbani atakuwa amelega, amepata kagoli kamoja, maanake huyu wa ugenini ana uwezo wa kuscore, kulevel na game ikaisha sare. Hapo sasa maanake ili hii game huyu wa nyumbani ashinde, inampasa apate goli nyingi kwa haraka, yaani maanake goli mbili kwa haraka. Hiyo itamfanya huyu wa ugenini akose nguvu ya kuweza kufanyaje, kutafuta opportunity ya kuweza kulevel scoreboard. Kwa hiyo lazima hivi vitu uje uvielewe. Sasa mimi sikuelekezi kwa habari ya wewe kushinda, japokuwa huyu wa nyumbani ana uwezo wa kushinda leo hii ili ajikwamue kule. Ndio maana nikakwambia kwanza hii game inazungumzika, wao inategemea wana ukaribu wa kiasi gani. Ndio maana umeona hapa possibility yao 44 kwa 30 hazijapishana sana, wana uwezo wa kuzungumza kwenye hii game. Sasa mimi hapa nakuelekeza ambaye ni sehemu safer zaidi ambayo wewe utakwenda kuitumia ni kutabiri over 1.5. Maana yake hii game haitakosa goli mbili, ndo maana yake hii game haitakosa goli mbili. Kwa hiyo kitu ambacho sasa unatakiwa kukifanya hapa, utafute odi mbili uone kwamba itakuwaje. Ngoja tutazame hapa kuna odi ngapi?
Sio mmoja, wako wengi. Cheki wanavyomgombanisha, cheki wanavyomchukua.
Tutazame kuna odi ngapi.
Walikuwa wanaingia kwenye kundi la adui zao. Sasa walikuwa wanawapa sadaka, sasa wanaamua kuwatafuna wao wenyewe.
Ngoja tuone hapo, maana kidogo mtandao umeyumba. Lengo langu tutazame hizo odds hapo.
Wao waliamua kuchukua msosi, wakauchukua, wameamua kuondoka, wameamua kusifu.
Ngoja tuitafute, maana kwenye kusearch hapo mtandao unasumbua, naona wananiletea.
Kubomoka na
Game hii hapa. Tazama hizi odds kwanza zilizowekwa hapa. Umeona kuna utofauti wa odds zile kule na odi hizi kuna utofauti. Kuna 2.40, kule ilikuwa 2.25. 3 ya 25, hapa kuna 3 ya 26.1. Kwa hiyo tunaona hivi vitu huwezi kupata odi halisia sasa hapa. Huwezi kupata kwa sababu kila sehemu wameweka odi zao. Huwezi kujua odi halisia ni zipi sasa hapa. Kwa hiyo hapa sasa unatazama over 1.5. Ngoja tutazame ambayo ni safe, ambayo nilikuambia kwamba ni ina possibility kubwa. Ngoja nitazame hapa. Sorry kidogo maana mtandao kidogo hapa umeyumba. Huwa inatumia muda mwingi sana ku nani. Umeona ina 1 ya 40,
Ameenda chini, sio masiara, mchezaji
na acha nitoe kwanza hizi game zingine ambazo nilisha predict 1.40, na alafu niende nikachukue na ya huyu Zoman ambayo nimefundishwa video iliyopita hapo muda sio mrefu, nayo nikaitazame kwenye over 1.5 na 1.40. Kwa hiyo tayari game mbili nimepata odi mbili hizi hapa. Sawa eh? Nimepata odi mbili hizi hapa ambazo hizi odi mbili ni zote nimetabiri over 1.5. 8C1131, hii ndio booking code. Sawa eh? Odi mbili ambazo kama unahitaji kuzitumia zitumie. Sasa twende kwenye pointi yetu kwamba hii game ina possibility ya kuweza kutokea over 1.5 ambayo ni hii ya Aloka. Guys, hii strategy ninayokupa itakusaidia sana. Ukiona tu kuna zile rangi ya chungwa wa nyumbani na ugenini, nenda kaweke tu over 1.5, hiyo game itatoa. Usiwe na shaka kabisa. Haijalishi kama kuna odi kubwa, kuna odi ngapi, itatoa. Sawa eh? Hivi vitu nitakuwa vielewe vizuri kabisa na kuelekeza vitu ambavyo vitakusaidia wewe mwenyewe, vitakusaidia ili uweze kufanikiwa katika betting. Sawa eh? Kama we ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa ya Karegesa, basi uweze kugusa alama ya kengele na uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Thank you.